Ona moka meyohete ithitũ, ithuĩ matiratũmakia. Ona thũ citũ iria irageria gũtũtindĩkĩra maũndũ ma gĩconoko, ithuĩ macio matigũtũmakia. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ megũka na mague magũrũ-inĩ maku, makiugaga nĩ marona wĩna Ngai, marenda ũmahoere nĩgetha njĩra ciao ihingũke, marenda ũmahoere nĩgetha ũmahonoke, marenda ũmahoere nĩgetha gĩconoko kiume kwao, nĩ tondũ mararehete gĩconoko. No we ndũnarurũkwo nĩ Ngai, we ndũnarurũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, we no ũrĩhokete Ngai, na nĩkĩo arauga nĩ akwendete, nĩ tondũ nĩ megũka gwetha Ngai ũcio tũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Koguo ona kana mabangĩte maũndũ mahana atĩa, usijali na usiogope, hata yakija mangapi, mtumainie Mungu. Itisha funguo, ufungue mlango wa uzuri na ufunge mlango wa ubaya. Na Yesu Kristo, maana yeye ndiye mlango, atakuja na akusaidie na utaibuka ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Soma neno la Mungu.
10. Kwa kuwa umelishika neno langu, neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa ajili wewe umeshika neno la Mungu, kwa ajili wewe umekaa ukiwa na subira ndani ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba atafunga milango yote ya ubaya, atafunga milango ya majaribu. Hata kama kuna jaribio lilikuwa mbele zako, amini ya kwamba kuanzia sana dakika hii, hilo jaribio halitakupata, hiyo majaribu hayatakupata, kwa ajili ni majaribu ambayo inakuja kujaribu dunia. Magerio marĩa maragererwo nĩ andũ, ithuĩ tũtikũmagerera rĩngĩ. Maũndũ ma gĩconoko marĩa maroka gũkora andũ a Ngai, mĩrimũ nĩgetha mbeca citũ ciage gũtũteithia, ithiikarĩrwo mĩrimũ-inĩ. Mũrango ũcio nĩ twaũhinga, mũrango ũcio nĩ twaũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Magerio marĩa marabangĩtwo nĩ caitani, onakorwo mũndũ athire kwa mũganga ũtukũ nĩgetha oke ahinge njĩra ciaku, ũcio mũrango nĩ twaũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Onakorwo maikarĩte itugĩ ici icege nĩgetha makwarĩrĩre wĩ ndungata ya Ngai, atĩ nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũgũkore. Ithuĩ nĩ twĩrwo twĩhokete Ngai, nĩ merwo tũtirĩ twarurũkwo nĩ Ngai, nĩ merwo tũnyitĩrĩire kiugo kĩa Ngai. Nake Jesũ rĩu nĩahingũkia mũrango, nĩ tondũ nĩatũnengera cabi na aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩaroka kweheria magerio marĩa aroka kũrekereria thĩinĩ wa thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ambayo yanaachiliwa ndani ya dunia, ndani ya nchi, Yesu Kristo anakuja kutuondolea katika jina la Yesu. Kwa hivyo aibu, mahangaiko, maombolezo na kilio, adui hakujagi kukutakia mambo mema. Anatakaga kuona ukilia, anatakaga kuona ukihangaika. Lakini namshukuru Mungu, maana wakati wa Jumapili Yesu Kristo alisema yeye ndiye mlango wa kondoo, na hakika amefunguka akiwa mlango upande wangu. Maana nimeona Mungu, nimeona akiwa upande yangu. Yesu Kristo hajaniachilia, na ndiposa niko na nguvu ya kusema ya kwamba yeye anafunguka akiwa kama mlango. Ndio maana niko na nguvu ya kushika neno la Mungu, ndio maana niko na nguvu ya kusema Mungu ni muweza. Na neno limesema ya kwamba katika kanisa la Philadelphia, katika kanisa la Mountain Glory, tunaambiwa ya kwamba yeyote alikuwa amepanga majaribu, yeyote alikuwa amepanga shida, yeyote alikuwa atume magonjwa, yeyote alikuwa analeta aibu, hiyo mlango sasa tumeondokea, hiyo mlango sasa imefungwa. Mlango ya mambo mema imeanza kufunguka sasa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kushukuru tukiwa mbele za Mungu, maana kuna jambo Mungu ametenda, na hakika Mungu akikutendea, sema Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agwĩkĩra ũndũ, rũgamaga na hinya ũkauga niĩ Ngai nĩanjĩkĩire, nĩ tondũ tiwe nĩ Ngai. Gũthiũrũrũka ũguo ndĩrathiũrũrũka, kũhunjia gũkũ ndĩrahunjia, we wĩinaga ũguo wĩinaga, we mũhoi ũguo ũhoyaga, ti hinya waku kana ũhoti waku, ĩndĩ nĩ hinya wa Gatũrũme, tondũ ahingũkire gwaku e mũrango wa rwĩmbo, ũkĩingĩra thĩinĩ wake, agĩkĩra rũgoco thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Ahingũkire thĩinĩ wakwa, agĩkĩra kiugo thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩre, Jesu Kristo ahingũke mũrango, gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka, nĩ tondũ Jesu nĩwe kĩhoti wa mothe. No kiugo nĩ gĩatwĩrire wega, majaribu yatatupata, lakini hayawezi kuja majaribu ambayo hautaweza kuistahimili wewe. Na nikawaambia shaitani na sinagogi la shetani na wafuasi wake, wakati shetani anafungua mlango, anaangaliaga ile pepo kubwa kama utumishi wako ambayo mtaweza kung'ang'ana nayo. Ndũngĩtũmĩrwo roho ũrakũgeria ũtarĩ na hinya. Akorwo kĩũndũ kĩrĩa ũrona nĩ kĩna hinya gwaku, menya onoguo roho-inĩ noguo wĩna hinya. Ũndũ ũrĩa ũragerera wona wĩna ruo mũno, menya onoguo roho-inĩ noguo wĩna hinya. Ũguo noguo wĩna hinya wa Ngai. Ona roho-inĩ ũguo noguo ũratoria caitani. Ona roho-inĩ noguo ũrahota kũrũa na ndaimono. Na nĩkĩo iroka gũkũgeria, nĩ tondũ nĩ ũcihinyĩrĩirie ikĩgeria ũrĩa cingĩkweheria, cikĩgeria ũrĩa cingĩkweheria, nĩ tondũ onawe nĩ ũracihota. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩrire, we ũrũgamĩte ũmenyerere ndũkagũithio nĩ magerio, na ndũngĩgerio na igerio ũtangĩhota. Koguo ndaimono na kĩũndũ kĩrĩa gĩũkĩte, kama ni jambo ngumu ambalo unaona linakushinda nguvu, linakutetemesha, hivyo ndio unatetemesha kwa shetani, hivyo ndio unatetemesha sinagogi la shetani, hivyo ndio unatetemesha wafuasi wa shetani. Na ndio maana wanakuja wakijaribu kukuondoa, lakini ukisimama uliitie jina la Mungu, ulishike neno la Mungu na usimkane Mungu, kuna mlango itafunguka, na huo mlango hakuna atakayeweza kuufunga, hata kama ni nani, katika jina la Yesu. Wacha tusome neno.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linazidi na kusema ya kwamba yeye Mungu anakuja upesi, na ndio maana anasema ya kwamba shika ulicho nacho, kĩrĩa wĩnakĩo kĩnyite, nĩgetha mũndũ ũngĩ ndagagũtunye, mũndũ ũngĩ ndakoe thũmbĩ yaku. Bwana Yesu ainuliwe. Shika sana ulicho nacho, mtu mwingine asije akatoa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Kama ni kuomba, omba sana. Kama ni kuhubiri, hubiri sana. Kama ni kuimba, imba sana. Kama ni kujitolea kwa Mungu, jitolee kabisa. Pasije mtu atakuja akunyang'anye taji ambayo umeandaliwa. Kuna taji ambayo umeandaliwa na Mungu. Utakaposhinda hii majaribu, kuna taji ya uzima iko mbele yako. Utakaposhinda hii majaribu, utakapoondokea mateso na kilio, utakapoondokea maombolezo, utakapoondokea mauti yote, utakapoondokea maumivu, neno la Mungu linasema ya kwamba shikilia ambacho uko nacho, shikilia hili neno la Mungu, shikilia kwa Mungu kabisa. Chunga mwenzako asikunyang'anye, chunga hiyo mapepo isije ikatoa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Menyerera mũcukani ndagoke oe thũmbĩ yaku.
Na mshukani ndokaga na maguru, anakujaga akiwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunga shetani asije akatoa taji yako, yeye akavikwa taji ama akaharibu taji yako ambayo umeng'ang'ania muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika huu utumishi wa Mungu, unapomtumikia Mungu.